Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tupo katika kitabu cha Mungu Hakopeshwi. Nitarudia kidogo kipande cha mwisho kilichopita. Leo mtoto wake ameshakuwa mkubwa, ameshajua kuitafuta pesa vizuri, na ilikuwa ni faraja kubwa kwake kuwa na mtoto wa kike mwenye mvuto. Na kwake yeye hayo ndiyo maendeleo, mwanamke kutafuta na kumiliki pesa bila ya kujali kwa njia zipi anazipata pesa hizo. Basi na sasa iwe muda wa kusherehekea. Tabu alizozipitia kwenye maisha yake zimeshapita. Msikilizaji, endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Naam, sasa alijihisi vyengine kabisa baada ya kukutana na Said. Alijiona mwenye mabadiliko mengi, hata akawa hana raha asipomuona kwa siku moja tu. Akila chakula hakimshuki kooni, hata kama kimesagwa kwa blender. Maji huyaona machungu na usingizi humruka. Lakini pamoja na umaluuni wote alionao, alishindwa kumtamkia neno lolote Said. Labda salamu tu, halikuzidi jengine. Alipoingia dukani kwa Said, hofu, wasiwasi, uoga na kitetemeshi vyote vilimjia kwa pamoja, asiweze hata kumtazama usoni. Na hii haikuwa kawaida yake. Alikuwa ni mwanamke mcheshi aliyependa kuzungumza na kucheka kwa sauti ya juu. Alipoingia sehemu, watu wote walitambua kwamba kiumbe kafika. Lakini ajabu ya Mungu, alipofika mbele ya Said huwa kama aliyemwagiwa maji ya baridi. Alijiona, hapa nikifanya mapepe sitopepewa, nitapeperushwa kabisa. Baada ya kuona ustaarabu wa Said, aliona bora kutulia tu. Na kwa vile Said hakuwa na tabia ya kuwatokea wanawake, basi ilimuia vigumu kumueleza Farhat hisia zake. Hivyo ikawa Farhat akienda dukani hujifanya kushughulika na kazi ama kumhudumia mteja mwingine, akimwacha Farhat akishughulikiwa na mfanyakazi mwingine. Ungesema hana habari naye, kumbe alikuwa akimtupia jicho la wizi mara moja moja bila ya Farhat kuhisi. Kutoshughulika kwa Saidi kulimuumiza sana Farhat, akaona labda uzuri wake sasa umepungua. Farhat alijiona mzuri sana kushinda wanawake wote aliowajua. Hii ilimpelekea awe na kiburi mbele ya wanawake wenziwe. Ikawa ni kawaida yake kila asubuhi anapoamka hujitazama kwenye kioo na hujiangalia tokea kwenye utosi mpaka unyayo na kujigeuza huku na huko, kisha kujisemea peke yake, mimi mzuri eh? Basi nani asiyevutika na mimi? Labda mgonjwa huyo, wala sihitaji kumpa mtu limbwata, mimi mwenyewe natosha. Basi nitake nini mie nisipate? Labda nisikitake. Wenye pesa zao wananifata wenyewe, nikatae? Ah, babu we, riziki kila mtu kaandikiwa yake, tofauti upatikanaji tu. Yangu mie Mungu kanipa uzuri, ndio unanipatia riziki yangu. Hapo tena hujichekesha chekesha na kuyachunguza meno yake yaliyopangika vizuri kinywani mwake. Hujiuliza tena, nani mzuri kama mimi? Maskini mtoto huyu, kioo kilimcheza, kasahau ya kuwa uzuri wa kitu upo kwenye uoni wa mtu. Hii ikawa ndiyo ibada yake ya kila siku isiyompita. Ni kweli kabisa, Farhat alikuwa mzuri, lakini sio kumtia mtu wazimu hata umfanye azungumze na kioo. Ni kweli waliosema ujana wa ndazimu hawakukosea hata kidogo. Farhat alijisahau kabisa kuwa uzuri haumsaidii mtu kitu katika maisha yake, juu ya kwamba yeye alikuwa akijidanganya kuwa ndiyo sababu ya yeye kupata riziki zake. Hata tukisema hivyo ndivyo kweli, basi ndio atabaki kuwa hivyo maisha yote. Ni kawaida ujana unapokwenda zake huondoka pamoja na uzuri wa mtu.
Na unapofika wakati huo, hata kioo hukitaki kukiona, labda uingie kitu jichoni ndipo utafute msaada wa kioo. Lakini hivi hivi tu unaweza ukapitisha miezi usikione kioo. Ujitizame nini? Hayo magozi yaliyokushuka ili iweje? Labda ujitie machungu kwa kukumbuka ujana wako na uone sasa mengi yamepita. Hayo ni mabadiliko tu ya mwanadamu. Nani anaweza kushindana na maumbile? Ukitaka usitake, maadamu uhai upo, uzee utakufika tu. Basi nani anaweza kuwa mzuri zaidi ya mwenziwe? Wewe kujiona mzuri, basi ujue yupo zaidi yako na wengine bado wanazaliwa. Hata hivyo, Farhat hakuvunjika moyo, bado alikuwa anajipeleka dukani kwa Said. Alijua kuwa ikiwa yeye ni mwanamke mwenye mvuto kama mwenyewe anavyojiamini na Said yu mzima hana tatizo lolote, basi ipo siku atamnasa tu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baada ya muda kidogo kupita, Said alianza kumzoea Farhat taratibu na akawa anaweza kumtazama sawa sawa na hata kumsemesha maneno mawili matatu. Hali hiyo ilimfanya Farhat kuona sasa ushindi upo kwake na kuona nyota yake njema inamng'aria. Walianza kuzoeana taratibu na kuunda urafiki wa kawaida tu. Huo urafiki uishie wapi ikiwa kila mmoja ana hisia nyingine kabisa juu ya mwenziwe? Uhusiano wao ulibadilika taratibu na kuwa uhusiano wa mapenzi. Mapenzi yao yalikuwa siku hadi siku, tokea alipoanza mbegu ndogo tu ikatoa mche, mche nao ukatoa mti mkubwa wenye mizizi minene iliyoshikamana sawa sawa na ardhi kuenea kila upande, ambayo ilifanya mti usimame madhubuti juu ya ardhi na kutawanya matawi yake yaliyobeba majani mengi juu ya kigogo madhubuti, isiweze kutingishwa kirahisi kwa jinsi ulivyoshikamana na ardhi kwa mizizi iliyo imara ya kuweza kustahimili mikiki. Mapenzi ya Farhat na Said yalikuwa mfano wa mti huu. Yalianza na kitu kidogo tu, lakini baadaye yalikuwa makubwa na kutoa mizizi. Juu ya yote hayo, mapenzi yao yalibaki kuwa siri yao tu. Hakuna yeyote miongoni mwao aliyetaka kuijua historia ya mapenzi ya mwenziwe, na hii imekuwa zari kwa Farhat, maana Said angeitambua mapema, basi angechafukwa roho na isingekuwa rahisi kwake kuuachilia moyo wake kwa mwanamke kama huyu. Lakini kwa sasa hata aambiwe nini asingefahamu kitu, ameshapenda tayari, na hilo ndilo penzi lake la mwanzo. Hivyo alipenda kwa moyo wake wote mpaka mwisho alihisi anachanganyikiwa juu ya penzi la mtoto huyo. Basi una hadithi gani ya kumhadithia juu ya vitimbi vya Farhat hata akakufahamu? Hakuna kasoro yoyote kwake. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Ndani ya ukumbi wa juu walionekana Bwana Ahmed na Bi Khadija wamekaa juu ya makochi yaliyokuwa ukumbini humo. Kulikuwa hakusikilizani kitu ila sauti ya redio iliyokuwa inatoa sauti ya msomaji maarufu wa Qur'ani anayeghani kwa sauti yake tamu yenye kuzingatia tajwid inayomfanya mtu aache shughuli zake amsikilize kwa makini jinsi anavyokariri maneno hayo matukufu ya Mwenyezi Mungu. Huyo si mwingine ila ni Sheikh Abdurrahman Sudais wa Saudi Arabia. Kila mmoja alikuwa akainamisha uso wake chini. Haijulikani kama walikuwa wanatafakari hayo maneno mazito yanayokaririwa na Sheikh Sudais ama wamezama kwenye fikra zao wenyewe binafsi. Bwana Ahmed aliinua uso wake kumtazama mkewe kwa muda na kumuona hayupo hasa kwa jinsi alivyokaa pale juu ya kochi. Kiganja kakiweka shavuni, uso kauinamisha chini. Ni muda mrefu sasa tokea Bwana Ahmed amwite Bi Khadija ukumbini hapo na kunyamaza kimya, asimwambie chochote, naye Bi Khadija asiulize kitu. Tangu alipofika alisema sentensi moja tu, naam, nimeitikia wito. Bas, hakuongeza neno, Ila alitafuta mahala akakaa. Tena hapo alijinamia mpaka Bwana Ahmed alipoinua kichwa kumtazama. Taratibu Bwana Ahmed aliinuka kuifuata redio na kuupeleka mkono wake moja kwa moja mpaka kwenye kitufye kilichoandikwa off na kukibonyeza. Redio ikasita kutoa sauti na sasa ukimya ulitawala ukumbini hapo. Kisha alirudi kukaa kwenye nafasi yake. Alizima redio ili aweze kuzungumza yale aliyoyakusudia. Mazungumzo yake yalikuwa ni muhimu kwa upande wake na familia yake, lakini hayakuwa na umuhimu zaidi ya yale ambayo alikuwa akiyasikiliza kutoka redioni muda si mrefu. Ndiyo maana aliizima, hakuweza kuyadharau kwa kuzungumza ya kwake yeye juu ya aya za Qur'an. Alijikohoza kidogo ili kumzindua Bi Khadija arejeshe mawazo yake pale ukumbini. Bi Khadija aliinua uso wake kumtazama Bwana Ahmed, kumwashiria kuwa wapo pamoja. Bwana Ahmed alianzisha mazungumzo yake. Mwaka ni mrefu kwa mtu akiusubiri, lakini ukiutazama mwaka ndani yake hauna kitu. Mara utaona huo umeshamalizika. Hivyo ndivyo miaka inavyopita. Utaona juzi tu hapa ilikuwa harusi yetu, sasa miaka 25 imeshapita. La ilaha illa Allah. Alinyamaza kidogo kisha akaendelea. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia watoto wanne, nao wameshakuwa wakubwa wakuwa na familia zao sasa. Alinyamaza tena kidogo. Sasa unakusudia nini kusema yote hayo? Mimi hata sijakufahamu bado. Bi Khadija alimvurumishia swali. Ah, bwana wacha maskhara yako. Ina maana hujaona ndani tu bado? Au ndio unataka faida? Leo Bwana Ahmed alionekana mtu wa furaha hadi akawa anatia maneno ya utani ambapo si kawaida yake. Ningefahamu ningeuliza, alijitetea Bi Khadija. Basi kama hujafahamu kaa vyema unisikilize. Alisema hayo huku akijiweka vizuri kitini. Akaivuta kanzu yake na akaiweka sawa. Akaiweka sawa kofia yake, ungesema anataka kupiga picha. Kwa hakika yeyote ambaye angemuona kwa wakati huo, basi usingeshindwa kuitambua furaha aliyokuwa nayo bwana huyu, ungedhani amefika mwezini. Nafikiri jana uliwaona wageni walikuja kuzungumza nami. Bwana Ahmed alivurumisha swali. Sikuwaona, nilisikia sauti zao tu, Bi Khadija alieleza. Hata hivyo inatosha. Na uwaone kwa misingi ipi? Na bora ulipokuwa hujawaona, maana ungejitia kimbelembele kama umeitwa. Maana nakujua mie wewe. Mimi siku zote ninakwambia kuwa mwanamke sehemu yake ndani, amestiriwa na kuhifadhiwa. Si kila mtu mwenye haki ya kumuona, lakini hadhi zenu hamzijui. Mmetawaliwa na fikra potofu za kimagharibi, nanyi mkaona huo ndio ustaarabu, kumbe mnadhalilishwa. Leo mwanamke amekuwa hana haya hata moja, macho makavu, wakati haya ni vazi lake mwanamke amepambiwa nalo, na uzuri wa mwanamke ni yule mwenye haya zake. Sasa wanapita vifua mbele na wakipigana vikumbo na wanaume, eti wanataka haki sawa. Hivi nyinyi mnajua nini maana ya haki sawa? Mnakaa mkidhalilishwa huku mnachekelea radhi roho zenu. Hivi lini nyinyi mlimuona mwanamme amebeba ujauzito kisha akanyonyesha ili kulinda haki sawa? Huu ni ujinga wenu wanawake. Kazi zenu mzifanye na za watu mzifanye. Haki sawa ipo wapi hapa? Na hizo kazi zenu kweli hamzifanyi. Leo mtoto wa 40 anatupwa nyumbani na mfanyakazi alee, eti mama kaenda kutafuta maisha. Hivi ni nani aliyekwambieni kuwa maisha yamepotea? Huyu mwanamke kwa maamuzi haya tu basi nishamtoa thamani. Maana wewe unakwenda kuisaka pesa ili uje umlipe mfanyakazi alee mtoto. Kwa nini usimlee mwenyewe mwanao akapata mapenzi yako, na umlee kwa malezi sahihi ili kujenga taifa bora lijalo? Watoto wamekuwa hawana malezi, kisa mama wapo bizi. Akili zinazidi kuwa mbovu kwa kunyonyeshwa maziwa ya ng'ombe, wakati mama kaenda na maziwa ya mtoto kazini. Ujinga mtupu.
Mnawadhulumu watoto wetu tu, halafu mnasema haki sawa, wakati hata haki za mtoto hamzijui. Bwana Ahmed ghafla alionekana kukasirika. He, toba, yamekuwa hayo basi, inatosha, sema hayo uliyokusudia. Bi Khadija alimvunja mumewe, maana alijua fika angelimwacha endelee, basi ingezushwa mada mpya na iliyokusudiwa ingeachwa pembeni. Ah, mnakera bwana, lazima tuyatapike yanayotukereketa na yanayotunyima usingizi. Basi wale wageni wamekuja na ujumbe kutoka kwa Bwana Harub Ali. Kutokana na ugonjwa wa Bwana Harub hakuweza kufika mwenyewe, lakini alilokusudia limefika. Basi sema ulichokusudia, naona unazungusha tu. Ujumbe gani huo alioleta? Bi Khadija alihimiza. Basi ndo vile vile hubadiliki mwanamke wewe, siku zote una haraka tu, yasije yakakufika yaliyomfika chura tu, alidakia Bwana Ahmed. He, yamemkuta yepi tena chura? Aliuliza Bi Khadija kwa mshangao. Sasa wewe unataka habari za chura au ya Bwana Harub? Alimaka Bwana Ahmed, maana yeye hakawii. Basi nimetubu, nimetubu bwana, endelea. Bi Khadija alisema taratibu. Ehe, sasa huo ujumbe ulioletwa na Bwana Harub anataka tuchanganye nao damu, maana tuunge nao udugu. Bwana Ahmed alizungumza sauti ya taratibu kama vile anachelea asije akasikia mtu mwingine. Kisha alimtazama mkewe ili aone ameupokeaje ujumbe huo. Bi Khadija alionekana kushtushwa kidogo na habari ile. Wamemtaka nani? Hatimaye Bi Khadija lilimtoka swali. Wewe unafikiri nani? Ni huyo huyo Laila. Ni lipi shauri lako? Asisubiri hata kujibiwa, aliendelea. Bwana Harub ni mtu mzuri sana. Mimi ninamjua kwa miaka mingi tokea tulipokuwa wadogo. Yeye alikuwa mkubwa wetu kidogo, alikuwa akitupiga makonzi vizuri. Tulikuwa wote Kenya kabla ya kuhama. Wao waliondoka mapema kabla yetu. Kilimtoka kicheko kidogo akionyesha kuwa amekumbuka zama za utoto wake. Baadaye kidogo tu alirejea kwenye hali yake ya mwanzo. Alipojiweka vizuri, aligutushwa na mguno wa Bi Khadija. Mbona unaguna? Bwana Ahmed aliuliza. Usitake nicheke, kwani huyo Bwana Harub ndiye atakayemuoa Laila? Naona upo kwenye kumsifu tu. Huyu mchumba mwenyewe unamjua? Ndiyo, namjua vizuri sana. Si yule Hafidh mwenye duka la dhahabu pale Mkunazini? Hata wewe unaweza kumjua, usiyekwisha kwenda kwa masonara kila leo. Ni mtoto mzuri tu, Bwana Ahmed alieleza. Sijakusudia kumjua kwa sura wala anafanya nini, na kusudia tabia yake ikoje. Naona hujaitaja kabisa. Sura ya mtu na mali zake hazisaidii kitu katika maisha ya ndoa ikiwa tabia yake mbaya. Hata mtu akiwa hapendezi, maskini, vyote hivi havioni ikiwa kama ndani ya nyumba kuna furaha, upendo na amani. Bi Khadija alielezea hisia zake. Yote hayo nayajua Khadija, alisisitiza Bwana Ahmed. Ndiyo, najua kama unayajua, lakini wajibu kukumbushana, maana ni suala la maisha ya mtoto wetu. Bi Khadija alijitetea. Hafidh ni kijana mzuri, mstaarabu, anajua kukaa na watu vizuri, ana heshima kwa wakubwa na wadogo, ni kijana anayejituma, tena ni mkarimu sana. Kwa fikira yangu mimi naona Hafidh anafaa kuwa mkwe wetu. Je, ni lipi shauri lako? Nimekuita kusudi ili unisaidie mawazo, Bwana Ahmed alieleza. Naona huyo kijana umemsifu we tosha yako, umempandisha mpaka wingu la saba. Vipi kuhusu nasaba yake? Najua hawatakuwa wote wema, lakini wengi wapi? Isiwe katika ukoo mzima aliongoka yeye tu. Bi Khadija alionyesha wasiwasi wake huku akiwa amekamata kidevu chake kwa kiganja chake.
Bwana Ahmed kilimtoka kicheko. Afadhali sasa mke wangu umepevuka, unaweza kufikiria mpaka huko? Si haba. Oh, ina maana siku zote hizo unaniona mtoto mdogo, sina akili au umenifanya zuzu? Si zuzu kwa yakini, lakini zuzu mwerevu. Maana yake hufanyi uzuzu mtupu, kuna mengine muhimu unafanya kama hili la leo. Aliangua tena kicheko kipya. Oh, ama hukuwahi kunitukana kama leo. Mie zuzu? Bi Khadija alisikitika. Ah, sija kutukana, nimekusifu. Hapo tena ushukuru. Maana si zuzu moja kwa moja, una uwerevu kidogo, lakini si sana. Bwana Ahmed alicheka mpaka akainua miguu juu kama mtu anayetaka kupaka hina. Basi na yaishe, tuendelee tuliyokusudia, maana naona ushakuwa unaanza kunitukana, alishauri Bi Khadija. Haya, sema tulifika wapi? Maana mimi nakwambia ukweli, unasema na kutukana, lakini siku zote mtu hataki kuambiwa ukweli, maana unauma. Bwana Ahmed alisisitizia kauli yake. Oh, hayakuisha bado? Bi Khadija alisaili. Ndoni ni kuniuliza hivyo, kama vile unaonewa, kumbe vile unaambiwa ukweli. Ovyo. Haya, sema tulipofikia, maana nimeshasahau, maana mwanamke wewe utantia wazimu. Bwana Ahmed aliendeleza kejeli zake. He, nitakutia wazimu, lakini bado sijakutia. Wewe ushanitia wazimu kichwa tele, Bi Khadija alidakia akionekana kukereka kwa kiasi fulani. Bwana Ahmed alikufa mbavu kwa kucheka na hata Bi Khadija alishtushwa. Ina maana sasa umeshakubali una wazimu eh? Ukweli siku zote haufichiki, aliendelea na dharau zake kama kawaida yake. Bi Khadija ameshaizoea hali hii. Hatimaye baada ya kutosheka na dharau zake alimtupia swali Bi Khadija. Basi bibie, niambie ni lipi wazo lako kuhusu huyu kijana? Maana mtoto huyu ni wetu sote, siwezi kutoa shauri peke yangu. Alianza lugha zake za kulaghai ili kumteka Bi Khadija amrejeshe katika hali yake ya kawaida baada ya dharau zake, ili wawe pamoja kwenye mazungumzo yao, afanikishe atakayo. Yote haya yalitoka mdomoni tu, yalikuwa ni tofauti kabisa na yaliyo moyoni mwake, kwani yeye alishamkubali kabisa, na hata Bi Khadija angelipinga basi isingesaidia kitu. Angetumia kila hila mpaka akubali. Kwa muda wote huo waliokaa pamoja kujua udhaifu wa mkewe na aliyotumia vyema kwa maslahi yake. Kwa hakika alikuwa anamchezea roho yake kwa vijiti tu, hana lolote analohitaji kwake ila kumpa taarifa tu kuwa mtoto wao ameposwa. Basi hakutaka ushauri wala nasaha, atakalo yeye ndilo huwa. Siku zote hujifanya yeye ndiye mkamilifu. We shauri lako nini? Bi Khadija aliuliza. Ningekuwa najua la kufanya ningelikuita wewe hapa nikakueleza yote haya. Si ningekata shauri huko huko na we ningekuja kukupa taarifa tu. Bwana Ahmed alizungumza kwa sauti ya juu kuonesha sasa ameshabadilika. Kwake yeye kubadilika ni mara moja, hakawii hata kidogo. Hata huyo kinyonga ana afadhali. Bi Khadija alishaizoea hali hii, naye kwa sauti ya upole alimjibu, mimi niseme nini wakati hata huyo kijana simjui yeye wala wazazi wake? Sasa vipi nitakata shauri tu? Wewe ndiye mwanamme, ni juu yako kumfuatilia nyendo zake. Ukiridhika naye mimi sina neno, bali mwite mtoto muulize juu ya shauri lake. Lakini nyinyi wanawake wazuri kufuatilia mambo haya, Bwana Ahmed alisema. Basi mwambie mtoto mwenyewe, naye ni mwanamke atajua la kufanya. Bi Khadija aliendeleza malumbano. Aulizwe nani? Bwana Ahmed alivamia. Yeye ni mtoto wa kike, tena yupo chini ya uangalizi wa wazazi wake.
Vipi atakuwa na haki ya kumchagua mume amtakaye? Wewe uliulizwa unamtaka nani? Usiniletee uchuro wako hapa. Haulizwi mtu hapa. Madam sisi wazazi wake tupo na tumeshakubali, basi yeye juu yake kukubali tu. Eti aulizwe. Aulizwe yeye kama nani? Ahmed, unakosa unaposema hivyo. Mtoto wa kike pia ana haki yake ya haki yake. Haki ya nani? Usitaki kunitibua sasa. Si hivyo Ahmed, mbona unamnyima mtoto uhuru wake? Yeye ndiye atakayekwenda kuishi na huyo mume. Basi kwa nini umchagulie wewe? Kumbuka mume huyo ndiye atakayekwenda kuishi naye muda wote wa maisha yake yaliyobaki. Ukifanya kosa hapa, basi umeharibu maisha yake yote. Basi kwa nini hutaki kumpa furaha mwanao? Sikiliza Khadija, hebu usiletee upuuzi wako hapa. Sasa naona unajitia una mabavu ya ruhani kuwapandia watu vichwani. Umeanza lini kujua kusema wewe? Hata leo ukaja kunisomea risala yako hapa. Ala, heshima imekwenda likizo. Unajua unazungumza na nani hapa? Au nafikiri unazungumza na Said hata zungumze utakavyo? Ndiyo. Bwana Ahmed alizungumza kwa ghadhabu. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata. Ulikuwa nami Uncle Bello.